Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu niweze kufahamisha baadhi ya taarifa ambazo tunashughulikia kwenye chumba chetu cha habari ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye kiongozi wa taifa la Kenya, namzungumzia Rais wa marais William Samoei Ruto, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia kisa ambacho kimetokea eneo la Shakahola kule kaunti ya Kilifi, ambapo watu wengi wameweza kupoteza maisha yao baada ya kuweza kufuata zile kanuni za yule ambaye alikuwa mtumishi ama yule ambaye anajifanya kwamba ni mhubiri Paul Mackenzie. Kulingana na kiongozi wa taifa Rais William Ruto amesema kwamba Paul Mackenzie anafaa kuweza kukamatwa na kuwekwa ndani, aweze kuwekwa jela, akisema kwamba hiyo ni tabia mbaya na ni mienendo mibaya. Na vile vile kiongozi wa taifa pia ameweza kuwashauri wananchi kuweza kuepuka ama kuweza kuepukana na madhehebu ama makanisa ambayo yanapotosha taifa. Kulingana na rais anasema kwamba huo ambao amefanya ni unyama, Mackenzie amefanya unyama na anafaa kuweza kufungwa jela, akisema kwamba Mackenzie yale ambayo alifanya si mambo mazuri. Kulingana na taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia ni kwamba kufikia sasa watu wengi zaidi ya watu 70 wameweza kuaga dunia huku watu 29 wakiweza kuokolewa kule katika shamba la Shakahola ambapo inasemekana kwamba huyo pasta anajulikana kama Paul Mackenzie aliweza kuwadanganya wahubiri wake ama waumini wake kuweza kufunga bila kukula chakula wala kunywa maji yote, na wengi wao wameweza kutoka eneo hilo wakiwa wamedhoofika vibaya sana na hata wengi wakifariki dunia. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rais William Ruto ambaye amemsuta vikali na kusema kwamba Mackenzie anafaa kuweza kufungwa jela. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.